Kapoteza kumbukumbu. Sawa, fahamu zimerudi, lakini hana kumbukumbu ya kutambua ni nani, na unaona unamuita hawezi kukujibu. Cha muhimu kinachotakiwa kufanya, unaweza ukakaa hapa, kaa ili uanze kumfanyia tukio la nyuma nyumbani, labda kuna kitu ulikuwa unafanya, labda unamwimbia, kumuongelesha maneno mazuri ili kumbukumbu zirudi aweze kukutambua wewe ni nani. Saizi hatambui mtu yoyote hapa kwa ajili ya hii tatizo aliyopata kichwani, hii ajali.
Faki, unafikiria sio hivyo, sio hivyo. Hii ni pete ya rafiki yangu tu, sio ya kwangu, sio mimi. Hakunivalisha mimi. Faki,
Mwache kwanza apumzike.
Faki.
Rudi ulale kwanza. Mwache apumzike. Kichwa hakijakaa sawa. So anapata maumivu ya kichwa. Hebu inuka toka kwanza kidogo ili apumzike, afu baadaye utakuja.
Yaani ile gari tulikuwa tumeagiza nikwambia. Liko njiani linakuja. Kwa hiyo dogo akifika tu dogo sasa hivi ameshatoka leseni. Kwa hiyo tunampa gari hapo.
Sasha.
Ngoja kwanza kani. Huyu ndo mpumbavu mwenyewe tunakuwa tunakuja kumwangalia. Yaani huyu ndo mgonjwa tunakuja kumwangalia.
Jamani ndio.
Siwezi nikafanya upumbavu kumwangalia mjinga karagosi kama huyu. Maskini bana.
Naomba utoke.
Easy. Easy. Niambie.
Karen, naomba uondoke. Sasha,
Mume wangu. Hebu subiri. Hebu mume wangu. Hebu
umekuja kufanya nini?
mume wangu. Mume wangu kwanza unanikumbuka mume wangu.
Karen, naomba ondoka Karen.
Aondoke aende kufanya sije kukuona jamani.
Sitaki kumuona, naomba uondoke.
Nikwambie kitu. Nenda tu. Tafuta ongea kwenye simu nitakwambia. Nenda tu.
Karen, toka. Naomba uende Sasha.
Mume wangu. Hebu subiri, hebu punguza jazba kwanza.
Naomba uondoke Sasha.
Siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka. Hebu subiri. Lala basi. Lala basi mume wangu. Mume wangu. Fungua macho. Mimi sitaki ulale. Yaani sitaki ufumbe macho. Mume wangu, naomba nisamehe. Najua nimekukosea lakini please naomba nisamehe.
Sasha, umenikosea sana Sasha.
Please mume wangu, nakuomba nisamehe. Nakuomba nisamehe.
Sasha, kweli unanipenda?
Please naomba nisamehe.
Sasha, kweli unanipenda?
Nakupenda ndio. Mume wangu, nakuomba nisamehe, tuachane na masuala ya pete. Mume wangu, nakuomba nisamehe. Please.
Nimekusamehe mpenzi wangu.
Kweli.